بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. باب تحريم احتقار المسلم. Huu ni mlango wa uharamu wa kumdharau Muislamu. Babu tahrimi ihtiqari lmuslimi, huu ni mlango wa uharamu wa kumdharau Muislamu. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la yaskhar qaumun, wasidharau watu, min qaumin, watu wengine, asa, huenda, an yakunu, wakawa, khairan, ni bora zaidi, minhum, kuliko wao. Wala nisaun, wala wasidharau wanawake, min nisain, wanawake wengine, asa an yakunna, huenda wakawa wanawake hao, khairan, ni bora zaidi, minhunna, kuliko wenye kudharau. Wala talmizu anfusakum, wala musizitie aibu nafsi zenu. Wala tanabazu, wala musibandikane, bilalqabi, majina. Bisa lismu lfusuqu, uovu wa jina la ufasiki. Bisa lismu lfusuqu, uovu wa jina la ufasiq, baada limani, baada ya iman. Waman lam yatub, na ambaye hakutubia, faulaika, basi hao, humu dhalimuna, ni wenye kudhulumu. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wailun, adhabu kali, likulli humazatin lumaza, ni ya kila mwenye kusengenya sana kwa ulimi, mwenye kusengenya sana kwa kope. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa na Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna rasulallahi, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, bihasbi mri'in min asharri, yamtosha mtu kuwa ni shari, an yahqira akhahu almuslima, amdharau ndugu yake Muislamu. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na Alimamu Muslim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi zilizoko mbele yetu ni hadithi zinazohusiana na uharamu wa Muislamu kuwadharau watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza mambo ya kudharauliana, ameyakataza katika Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin Asa an yakunu khairan minhum, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, kwa sababu wakati mwingine yule anayedharauliwa kwa Mwenyezi Mungu huwa ni mbora kuliko anayedharau. Wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khairan minhunna, vile vile wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, kwa sababu huenda yule mwanamke anayedharauliwa kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni mbora kuliko yule mwanamke anayemdharau mwenzake. Hii ndugu zangu ndiyo Qur'ani namna inavyojieleza, ndivyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia. Mwenyezi Mungu ameharamisha wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, kwa sababu huenda anayedharauliwa akawa ni mbora kuliko mwenye kudharau, na vile vile wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, kwa sababu huenda anayedharauliwa akawa kwa Mwenyezi Mungu ni mbora kuliko mwenye kudharau. Katika upande wa hadithi, hadithi ya kwanza tutakayoanza nayo imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslima, yamtosha mtu kupata shari, yamtosha mtu kuandikiwa madhambi, yamtosha mtu kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumdharau, an yahqira akhahu almuslima, kwa kumdharau ndugu yake Muislamu. Yani unapomwona mwanadamu yuwamdharau mwenzake Muislamu, yatosha kule kumdharau mwenzako Muislamu, wewe ukaandikiwa madhambi kwa sababu ya kitendo kama kile. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na alimamu Muslim. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kumpokea Mtume, qala, Mtume amesema, la yadkhulu ljannata, haingii peponi, man, mtu ambaye, fi qalbihi, katika moyo wake, mithqalu dharratin min kibrin, kuna kiasi cha tembe kutokamana na kiburi. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, peponi haingii mtu ambaye ana kiburi, hata kama ni kidogo, percentage ndogo, lakini maadamu una kiburi, Mtume asema huingii peponi. Faqala rajulun, kuna bwana mmoja akasema, inna rajula, hakika mtu, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, yuwapenda nguo zake ziwe nzuri, wa na'luhu hasanatan, viatu vyake viwe vizuri. Faqala, Mtume akasema, inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbu ljamala, yuupenda uzuri. Alkibru, kibri, batru lhaqi, ni kuikataa haki, wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwazungumza kama tulivyotangulia. Mtume asema yoyote ambaye ana mithqalu dharra, mithqalu dharra ni kitu kidogo ambacho huwezi kukipima. Mithqalu dharra ni kitu kidogo ambacho huwezi kukipima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye atakuwa na kiasi cha mithqalu dharra katika moyo wake, mithqalu dharra ya kiburi, Mtume alaihi salatu wassalam asema mtu huyu aingie peponi. Kuna bwana mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah. Alivyoelewa huyu bwana, ameelewa ya kwamba kiburi ni kuvaa nguo nzuri, kiburi ni kuzichana nywele vizuri, kiburi ni kuvaa viatu vizuri. Kuna bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sasa mtu kama yuwapenda avae nguo nzuri, avae viatu vizuri, ina maana hatuingii peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, inna Allaha jamilun Yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na yuwapenda uzuri. Mwenyezi Mungu hufurahia akimwona mtu amevaa nadhifu, mtu amevaa viatu vizuri, nguo Mwenyezi Mungu hufurahia. Mtume akamwambia huyu bwana, alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas, kiburi mambo mawili, kibri ni mambo mawili, batrul haqi, kuikataa haki. Yeni ukifanya jambo la makosa, unapoambiwa ukawa mkali, hutaki kuambiwa, hiyo ni alama ya kwanza ya kibri. Na alama ya kibri ya pili ni ghamtu nnas, kuwadharau watu, yani waone hawa watu wote hawafai. Ukiketi mahali ukiwaangalia watu wote, waona watu hawa hawajielewi, watu hawa hawafai, wewe peke yako ndiye mwenye akili, wewe peke yako ndiyo kadhaa wa kadhaa. Hiyo yote ndugu zangu ni sehemu katika kibri kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa an Jundub ibn Abdillah, imepokewa na Jundub ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala rajulun, alisema mtu mmoja, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la yaghfiru Allahu li fulanin, Mwenyezi Mungu hamsamehe fulani. Faqala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akasema, man dha alladhi yataalla alayya, ni nani yuwaniapia alla aghfira li fulanin, kuwa sitomsamehe fulani. Inni qad ghafartu lahu, hakika yangu mimi nishamsamehe. Wa ahbattu amalaka, na nimeipomosha amali yako. Rawahu Muslim. Hadithi ya pili au hadithi hii tunayosoma ni bwana mmoja aliapa akasema, Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani, Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani kwa madhambi anayoyafanya yule, Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe. Mwenyezi Mungu akauliza, nani ambaye wanizungumzia? Nani ambaye waniapia? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wa zama zile, basi mimi yule nishamsamehe, na huyu ambaye kwamba ameniapia yeye ndiye aanze upya. Yasemekana hichi ni kisa kilitokea wakati wa Nabii Isa. Yasemekana hichi ni kisa kilitokea wakati wa Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa yuwatembea na mmoja katika wanafunzi wake, ghafla wakapishana na mtu ambaye ni mtu wa madhambi, madhambi yote muulize yeye. Yule mwanafunzi wa Nabii Isa akajiona kwamba yeye ni bora, akajiona kuwa yeye ni mtukufu, akamwambia Nabii Isa, wallahi mimi sioni kama Mwenyezi Mungu aweza kumsamehe huyu. Mwenyezi Mungu akampelekea wahi Nabii Isa akamwambia, maadamu huyu ameniapia kuwa siwezi kumsamehe, basi yule nishamsamehe, mwambie mwanafunzi wako aanze upya katika ibada. Hii ndugu zangu yaonyesha nini? Yaonyesha ya kwamba hata sisi ambao alhamdulillah kwa namna moja au nyingine Mwenyezi Mungu ametujalia angalau tuingia msikitini na kuswali, sisi hatufai kuwadharau wale ambao hawaswali. Sisi hatufai kuwaona wale ambao hawaingii msikitini, hatufai kuwaona kuwa sio chochote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekataza, kwa sababu anayesamehe madhambi ni Mwenyezi Mungu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka sharti ya kwamba watu kusamehewa madhambi ni mpaka mimi na wewe tutake. Mwenyezi Mungu humsamehe atakaye, siku atakayo, wakati atakao. Mimi na wewe tufurahi tusifurahi, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kisha ndugu zangu watukufu Waislamu, tabia ya kudharau dharau watu ni tabia za kinafiki. Wanafiki ndio walio na tabia ya kuwadharau watu, ndio walio na tabia za kuona watu wengine ni kama hawajielewi. Soma katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Tabia ya wanafiki wakiwaona watu wengine ni kuwafanyia istihzai na kuwadharau, na yote haya ni katika mambo aliyokatazwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo yaliyokuwa yakimuudhi ni kumwona mtu yuwamdharau mwingine, yuwamdharau ima kwa maumbile, labda mtu umemuona ni mnene ukaanza kumdharau kwa unene wake, yuwala sana yule, au mtu ni mwembamba ukamdharau ukasema yule yapigwa na njaa ndio maana kwa mwembamba kiasi hichi, au ukamwona mtu ni mfupi ukamdharau kwa ufupi wake, au ukamwona mtu ni mrefu ukamdharau, au ukamwona mtu ni mweusi ukamdharau kwa weusi wake, au ukamwona mtu ni mweupe ukamdharau. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amekataza dharau kwa namna yoyote. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, wale waliokuwa wakidharauliwa hapa duniani, wale waliokuwa wakichekwa hapa duniani, kule peponi wakiingia, wale waliokuwa wakiwadharau ikiwa wameingia motoni, wale kule watawafanyia istihzai. Mwenyezi Mungu asema, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun wama ursilu alayhim hafidhin falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun ala al-araiki yanzurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Hapa duniani wale ambao huwaangalia wenzao wakawacheka, wakawakejeli, wakawadharau, wakawafanyia istihzai, Mwenyezi Mungu asema wa idha marru bihim yataghamazun, watu wakipita kwenye baraza yenu nyinyi mwakonyezana, kukonyezana kwa kutumia hizi nyusi hizi, kama huyu apita, huyu apita, huyu. Mwenyezi Mungu asema wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakin, baada ya kuwafanyia istihzai watu, watu wakirejea kwenye vijumba vyao, kwenye maskani zao, watu wacheka kicheko cha kuwadharau wale ambao kwamba wamewapitia. Mwenyezi Mungu asema falyauma, leo. Lini? Siku ya Kiyama. Alladhina amanu minal kufari yadhakun, siku ya Kiyama wale waliochekwa wakafanyiwa istihzai, na wao wataketi kuwacheka na kuwafanyia istihzai wale waliowacheka duniani. Mwenyezi Mungu asema ala al-araiki yandhurun, watakuwa wameketi katika vilili wawaangalia wale mabwana waliokuwa wakiwafanyia istihzai. Kisha Mwenyezi Mungu asema hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafalun. Mtume sallallahu angalia ndugu zangu, kuna baadhi ya watu zile dharau zao huvuka mipaka. Kwa mfano, inapofikia mahali mtu akamdharau Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nje ya msikiti ameketi, masahaba mwambia Mtume, ya Rasulullah, hapa Madina kuna barobaro amekulia hapa, barobaro ameshika ibada, barobaro masha Allah, kila wakati yeye ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Wakamsifu, lakini kila wakimsifu Mtume asema, mbona mimi simjui, mbona mimi simjui huyo barobaro. Masahaba wamsifu wamsifu, Mtume asema mbona simjui. Ghafla yule barobaro akatokeza. Masahaba akamwambia Mtume, mwangalie yule yuaja, kiangalie chuma kile, atembea kwa tawadhu, utulivu kabisa. Yule bwana mpaka alipofika pale mahali alipoketi Mtume na masahaba, hakusalimia, akawaangalia, kisha huyo akaingia msikitini. Wakati yuaja Mtume aliwaambia masahaba, inni ara fi wajhihi Safahatan min ash-shaytan, katika uso wake mimi naona kitone cha shetani. Kwenye uso wake naona kitone cha shetani. Yule bwana akaingia msikitini. Alipoingia Mtume akamwambia mmoja katika masahaba, akamwambia nitie bwana. Yule bwana alipoitwa, alipotoka nje msikiti, Mtume akamuuliza akamwambia, wakati watupita hapa kabla kuingia msikitini, wakati watupita, je, ulipitiwa na mawazo kwamba sisi tulioketi sote hapa, yani kwa ubora hatukushindi wewe? Yani wewe kwa Mwenyezi Mungu ni mbora kuliko sote tulioketi hapa? Yule bwana akamwambia Mtume, naam, wakati nilipopita hapa niliwaangalia wewe na hawa jamaa ulioketi nao kina Abubakar, Omar, hawa naona wote hawa si chochote, sio mimi peke yangu ndiye nani? Ndiye mtu. Fikiria dharau zinapofikia daraja kama hii, dharau kiasi gani? Yule bwana akaingia msikitini kuswali. Mtume akamwambia maswahaba, nataka mmoja wenu aingie amuue, mmoja wenu aende akamue kule kule msikitini na iwaswali. Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume, mimi nitamuua. Mtume akamwambia ndio ukamuue. Sayyidina Abubakar akatoa upanga akaingia akamkuta yule bwana amesimama, shingo namna alivyoiweka, utulivu namna. Sayyidina Abubakar akaona, nimuue mtu ambaye waswali. Sayyidina Abubakar akatoa akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimejaribu lakini namna anavyoswali kwa unyenyekevu nimeshindwa kumuua. Mtume akamwambia nilijua huwezi. Akauliza tena Mtume, nani katika nyinyi akamuua? Sayyidina Umar akamwambia Mtume, niko tayari. Mtume akamwambia akamuua. Sayyidina Umar alipofika yule bwana amesujudu, namna sijida yake ilivyokuwa tamu, namna alivyokuwa ametulia, Sayyidina Umar akajiuliza, mtu akisujudu hivi huuliwa kweli? Sayyidina Umar akaona, akafikiria, akasema kama mimi nimeshindwa kumuua, Abubakar pia ashindwa kumuua. Akatoka akamwambia Mtume, namna alivyosujudu, nimeshindwa kumuua ya Rasulullah. Mtume akauliza tena mara tatu, akasema nani ambaye atakwenda kumuua? Sayyidina Ali akamwambia Mtume, mimi hapa. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, wewe utamuua ukimpata, wewe utamuua lakini ukimpata. Na msikiti wa Mtume wakati huo ulikuwa na milango 9, yani si milango miwili kama si ukiingia hapo atoka na kule. Msikiti wa Mtume ulikuwa na milango 9. Kisha baadaye Mtume alikuja akaamrisha ikafungwa. Baadaye Mtume kabla ya kufa aliamrisha ile milango yote ikafungwa, ukabakishwa mlango mkubwa wa kuingilia na ule mlango ambao Mtume ataingia katika chumba cha Mama Aisha, na mlango mmoja tu ambao alikuwa akiingilia Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Milango yote ikafungwa. Sayyidina Ali akachukua upanga, akiingia msikitini, yule bwana huyo ashatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Sayyidina Ali kurudi, akaambia Sayyidina Ali na akaambia masahaba, lau mungelifaulu kumuua, lau mungelifaulu kumuua, kusingelikuwa na ikhtilafu katika umma wangu. Kisha Mtume akamwambia yule bwana, kutakuja watu mfano wake, kutakuja watu mfano wake. Mtume asema namna anavyoswali, namna anavyoswali waweza ukajiona wewe huswali, namna anavyofunga waweza ukajiona wewe hufungi. Lakini Mtume asema hawa watu hutoka katika dini kama yamruqu sahmu min arramia, manake hawathubutu katika dini. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, Uislamu umetukataza mambo ya kudharauliana, mambo ya kuona watu wengine hawafai, namna kuona mambo ya kuona watu wengine labda ni watu duni. Uislamu umetukataza mambo kama haya kwa sababu ni mambo ambayo huleta chuki. Hakuna mtu anayedharauliwa akafurahia kudharauliwa. Yoyote anayedharauliwa, mtu akishakujua kwamba wamdharau, jambo la kwanza ambalo umelijenga katika moyo wake, umejenga chuki ya kukuchukia, kwa sababu hakuna anayekubali kudharauliwa ila punda tu.
Ndiye ambaye hukubali kudharauliwa. Ama mwanadamu hakuna ambaye hukubali mambo kama haya. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na ayati za Qur'ani imetukataza watu kudharauliana na watu kuona watu wengine kwamba hawafai, bali sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kila mmoja ajitahidi kufanya ibada kwa kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu atamwezesha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.